Mzee, mwanawe na punda. Hapo kale paliishi mzee na mwanawe mvulana. Siku moja kulitokea kiangazi. Kiangazi ni kipindi cha muda mrefu bila mvua. Watu walikosa chakula. Mzee huyo aliamua kwenda sokoni kumuuza punda wake ili wapate chakula. Aliandamana na mwanawe. Walitembea huku punda akiwa mbele na wao nyuma. Punde walikutana na kundi la watu. Ha ha ha, waoneni wajinga, wanatembea na wanapunda. Ghafla mzee aliona kweli kuwa haikuwa na haja ya kutembea na punda angewabeba. Alimuagiza mwanawe kupanda juu ya punda. Waliendelea na safari na baada ya muda wakapatana na kundi la watu wengine. Wale watu wakasema, "Muoneni mvulana asiye na nidhamu. Yeye anafurahia kubebwa na punda ilhali babake mzee anatembea." Mara mvulana alishuka na kumruhusu babake abebwe na punda na huku yeye mvulana akitembea kando. Baada ya muda, walipokuwa bado wanaendelea na safari, walikutana na watu wengine. Huyu ni mzee mbinafsi sana. Anajifikiria yeye na hamjali mwanawe. Amemwacha mwanawe atembee katika jua kali huku yeye akifurahia kubebwa na punda. Watu wale wakasema. Ghafla mzee alimwambia mvulana apande juu ya punda ili wote wabebwe pamoja. Mvulana alipanda na wakaendelea na safari. Haikuwa imepita muda walipokuwa juu wote walipokutana na kundi la watu wengine. Wale watu wakawaambia, "Enyi ni watu katili sana. Mmebebwa na punda muda wote huo. Hamjali hata punda amechoka. Nyinyi na kilo zenu zote mmemwekelea punda bila kujali hata jua hili kali. Ingekuwa bora kumhurumia punda na hata kumbeba naye." Mzee na mwanawe walishuka haraka na kumshika punda kila mmoja upande wake. Uzito wa punda ulikuwa mwingi mno. Walikazana, wakaendelea kumbeba punda. Walipofika karibu na mto, punda alijirusha na kuponyoka mikononi mwa mzee na mwanawe na kutumbukia majini. Alifuata mkondo wa maji hadi kutoweka. Mzee na mwanawe walibaki bila punda na bila pesa. Walirudi nyumbani kwa huzuni. Walijuta sana kufuata ushauri wa watu wote na kutaka kufurahisha kila kundi la watu walilokutana nalo. Kutokana na hadithi hii, tunajifunza kuwa si vyema kufuata ushauri wa kila mtu. Ni vyema kuchunguza ushauri tunaopewa na kufanya uamuzi kutegemea na faida za ushauri tunaopewa.